Mpaka sasa hivi hata macho hayaoni sababu ya presha. Message nasomewa, vocha siwezi kujiwekea. Yaani mimi nina matatizo rundo. Mungu naomba nisaidie, aniponyeshe jamani. Nimekuja kwa imani.
Mapema mwaka 2011, inakadiriwa kuwa ndani ya miezi 6 watu zaidi ya 500,000 walifika katika kitongoji cha Samunge kilichopo Loliondo mkoani Arusha kupata huduma ya kikombe cha babu kilichotajwa kuwa na miujiza ya kutibu magonjwa yote.
Mungu ametukumbuka yeye mwenyewe. Narudia tena, mimi sio mganga, msitazame kama ni mtu tofauti na wengine. Mimi ni sawa na wewe tu, lakini nimechomolewa na Mungu kwamba wewe njoo toa hii dawa kwa wenzako.
Hiyo ni kabla ya mitandao ya kijamii kushika hatamu. Kila kona ya nchi kulikuwa na mabango ya matangazo ya safari ya kwenda Loliondo kwa babu baada ya taarifa kusambaa mgonjwa wa ukimwi amepona baada ya kunywa dawa aliyopewa katika kikombe na babu huyo. Kuvuma kwa babu wa Loliondo kulipelekea mpaka baadhi ya watu kuwatoa wagonjwa wao hospitali na kuwabeba kwenye machela mpaka Loliondo.
Kalete dawa nyingine, mwingine aombe dawa. Imemwagwa.
Mzee Mwasapile alikuwa na umri wa miaka 76 na mchungaji mstaafu wa kanisa la Kiinjilisti la Kilutheri KKKT.
Narudia tena, mimi sio mganga.
Alikuwa mkoani Mbeya, lakini katika ujana wake alienda Arusha ambako alikuja kusomea theolojia na kuwa mchungaji. Baada ya kustaafu ndipo alipotoa ushuhuda wa kuwa ameonyeshwa na Roho ya Mungu dawa inayotibu magonjwa yote. Dawa hiyo ilikuwa ni mzizi wa mti ambao ulitajwa kuwa maarufu miongoni mwa watu jamii ya Wamasai, ambapo yeye aliuchemsha na kumpimia mgonjwa kwa kikombe cha gharama ya shilingi 500 tu.
Ugonjwa mwingine kama mlivyosema wenyewe huko ni pumu. Ugonjwa mwingine ni kifafa. Magonjwa haya matano hayakuwa na dawa popote pale. Sasa dawa imepatikana.
Kwa mara ya kwanza ilishuhudiwa msafara wa magari ukiwa umeenda kwa umbali wa kilomita 26 wote wakisubiri. Inakadiriwa kwamba takriban watu 52 walifariki wakiwa kwenye foleni kusubiri kupata huduma ya kikombe.
Magonjwa yanayotibu ni yale magonjwa sugu kiasi kwamba serikalini yanakuwa mengi hayatibiki. Mimi binafsi nasumbuliwa na tatizo la gauti. Nimejaribu kutumia dawa za hospitali yapata miezi 3 iliyopita nilikuwa nimelazwa hospitali ya Bugando, lakini napata ni dawa za kutuliza tu.
Umaarufu wa babu ulivuka mipaka mpaka kimataifa kupelekea kupokea wageni kutoka nchi ya jirani kama Kenya. Hata hivyo, pamoja na kuwepo na ukosoaji juu ya usalama na uhakika kitabibu wa kikombe cha babu, serikali ilisema imejiridhisha kuwa dawa haina madhara, hivyo kama kiimani inatibu haiwezi kuzuia.
Kalete dawa nyingine, mwingine aombe dawa.
Curing or not curing is a science issue. What we have discovered is that this medicine is not harmful to human beings. That has been scientifically established. But whether it cures, no, we have not come to that conclusion.
Licha ya umaarufu wa mchungaji Mwasapile kuvuma ndani ya muda usiozidi miezi 6, bado aliendelea kuwa na nyakati tofauti kudai kuoteshwa dawa nyingine na watu wachache waliendelea kwenda. Babu wa Loliondo alikuja kufariki mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 86.
Mungu hapambani nao, hapendi uwe mgonjwa.
Ulikuwa wapi wakati wa babu wa Loliondo alipotikisa vichwa vya Watanzania?